Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi leo khutba ya Ijumaa imekuja nazungumzia kuhusu mambo ya sulhu, watu kuelewana na kusikilizana ni katika mambo ya kheri na mambo ya baraka na yenye kuzidisha kheri na thawabu katika jamii. Pale inapotokezea watu wakawa hasikilizani, ugomvi katika ndoa au katika jambo lolote makazini. Kwa hivyo watu wafukizie kwanza, jambo la mwanzo kufanya sulhu, sio tena kugombana na kutokusikizana kama katika mambo ya ndoa, katika jambo baya sana ambalo katika halali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haipendi ni talaka. Kwa hivyo watu daima wanagombana na mwisho kuachana. Kwa hivyo watu wawepo kusuluhisha, sio kugombanisha, huyu mkosa hivi. Ziwepo jamii za watu watoke huku na huku kupatanisha. Vile Sheikh anazidi kuzungumza kwamba sulhu vile vile si katika mambo haya, sulhu hata katika jamii ya watu na katika nchi vile vile, ikitokea jambo lolote sifukizie kwenda zidi kuwasha moto, penye moto pawepo na maji ya kuzima au mchanga wa kuzima, sio watu kugombanisha. Jambo dogo huweza kusababisha kuwa jambo kwa kubwa katika nchi, katika mambo kugombanisha. Kwa hivyo jambo hili la sulhu ni jambo zuri sana, watu wasikilizane. Na vile vile imekuja hata katika Mtume sallam na masahaba zake, inapotokea jambo lolote huwa jambo la mwanzo kukimbilia kwa kufanya sulhu, sio kugombanisha na ikawa fitna na ubaya, watu kupigana makundi na kawa wamekatana. Ni jambo baya kabisa, linakuwa baya kwa sababu pale pako hakuna sulhu tena kwenye ugomvi, tutakuta watu wakagawanana mapande, huu wa huku wa kulia na wa kushoto, nyingine zikawa hasama, watu mpaka wanakufa hasama. Haya mambo mabaya kabisa. Kwa hivyo daima tuisimamishe sulhu na amani katika majumba yetu, katika nchi zetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri inshallah. Shukran, jazakallahu khair. Asante.